Nimekusogezea story ambayo inamhusu mdada Zari Hassan, Zari the Boss Lady, pamoja na lifestyle yake kiujumla. Tunaenda kuizungumzia ikiwa ni moja kati ya story kubwa sana ambayo ina make headline kwenye mitandao ya kijamii. You know what? Tumezoea kuona birthday party nyingi sana za watoto ambao ni wa celebrity ambao wana more money, wana make money kwa ujumla. Tukimzungumzia Zari Hassan, pia tukizungumzia watoto wengine pia ambao wanajulikana kuwa ni moja kati ya watoto ambao wana enjoy kinoma noma, tukizungumzia mtoto wa Beyonce pia vile vile na watoto wengine wengi. Lakini mimi nikueleze tu kwamba moja kati ya pre party ama party ya birthday ambayo inatisha kinoma noma, ukiachilia mbali party iliyokuwa ya mtoto Tiffah aliyoweza kufanyiwa na mama yake mzazi Zari Hassan, nikueleze tu kwamba party ambayo inatarajiwa kuwa ya mtoto Nillan, mtoto ambaye very soon tu birthday yake itakuwa inasherekewa kinoma noma. Mimi nikuambie tu kwamba imekuwa ni party fulani hivi ambayo inaandaliwa kinoma noma na mama yake design fulani hivi kama anaifanyia promo sana. Hatujui ni kwa nini, lakini amechoose kufanya so different, ukiachilia mbali ya kwamba Zari Hassan, tukumbuke kwamba Nillan si mtoto wake wa kwanza wa kiume, ni mtoto wake wa nne wa kiume, lakini ni mtoto wake wa kwanza wa kiume kwa mkakaa Diamondplatnumz, kwa sababu ni mtoto aliyempata na mwanaume wake Diamondplatnumz, na ndiye alikuwa pekee wa kiume, alafu pia akampata pia na mdada Tiffah. Tunamzungumzia Princess Tiffah, Princess mwenyewe ambaye ni mtoto fulani hivi amefanana sana na mama yake. Shoutouts huwa zinaenda nyingi sana kwake, hata ukipita kwenye page za udaku, ukipita IG, kwenye social media watu huwa wanamsifia sana mtoto Tiffah kwa sababu ni mtoto ambaye design fulani hivi tunaweza tukasema anavutia kinoma noma, amefanana na mama. Unajua, like mother like daughter, eh? Ya, tuzungumzie pia kitabia, no, kuna vipati tu ambavyo mtoto anakuwa ana play kama vile mama yake ambavyo anafanya, kwa sababu more times ambayo Tiffah anaspendi na mama yake ni different kabisa na jinsi ambavyo Nillan anaspendi na mwanamama Zari, mama wa tano. Nikueleze tu ya kwamba tukifanya pia throwback time kwanza, kabla sija kufungukia na kueleza ni kinini hicho ambacho Zari amekifanya kikaonekana cha utofauti sana sasa hivi kwa mtoto Nillan kuliko ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu party zimefanywa nyingi sana za party za watoto wake, lakini hapa imekuwa more blessed, imekuwa more wonderful, alafu imekuwa kitofauti zaidi kuliko party zingine. Experience ambayo ameionyesha sasa hivi kwa jinsi ambavyo ameweka ukaribu, amefanyia brand promo, jinsi celebrity alivyoifanya kwa pre party ya mtoto Nillan, kiukweli imekuwa ni difference difference. Ni kumbukumbu tu tunaweza tukasema happy warm scape ya mtoto Nillan, lakini bado haijafika, lakini maajabu ambayo Zari Hassan anazidi kuyafanya ni makubwa kinoma noma. Mimi nikueleze tu the main point ambayo sisi tunazungumzia ni kuhusiana na jinsi ambavyo Zari Hassan ameamua kuspend a lot of money na kumake Nillan happy na watoto wake kiujumla kwa kuamua kumfanyia bonge ya surprise ya party yake ya birthday, kwa sababu ndivyo ambavyo yeye anaandika kwenye page ama kwenye akaunti yake ya IG. Tunazungumzia Instagram, ambako kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema kabisa mtoto ambaye kwa sasa hivi anaitikisa IG Instagram ni Nillan, maana watu wanazidi kumfuatilia ili wajue what is going to happen, maana mama yake amekuwa akionyesha kinomanoma how she is na vipi ambavyo anavutiwa na kutamani hiyo siku ifike ili afanye maajabu ambayo ameahidi yeye atayafanya. Unajua kuna mambo mengi sana ambayo tuyafahamu. Kuna vile ambavyo watu wanazungumza na kusema vipi Diamondplatnumz ameanza kuhusika na yeye kwenye hiyo party ambayo inakuja hapo mbele ya Nillan, amemuishi ama ameongea chochote juu ya mtoto wake, lakini it's not the first time. Diamondplatnumz anaoneka to be interested sana kwa Princess Tiffah kuliko kwa watoto wengine wote ambao ameweza kuzaa na wanawake wake wa nje. Hapa tunamzungumzia Daylan, Nillan pamoja na Tiffah. Tiffah ameonekana ni mtoto ambaye Diamondplatnumz anamsupport kinomanoma, kwa sababu ilivyokuwa ile birthday day ya kuremember ya Tiffah bara, watu wengi sana walimuishi Tiffah, akiwepo babake mzazi. Alimwandikia caption kuntu sana, konki moja hatari hatari. Pia na mdada Tanasha Donna Oketch naye akaonyesha mapenzi mazito sana kwa Princess Tiffah, ikionyesha ni jinsi gani ambavyo wanamlove, wanampenda. Unajua ni mtoto wa kike wa pekee sana kwa Diamondplatnumz, mtoto ambaye ni mzuri kinomanoma, alafu kama design fulani hivi anafuata sana nyayo za babake kwa namna moja ama nyingine, anapenda sana kuwa in front of camera.
Ni mtoto ambaye anapenda mitindo, anapenda ucelebrity celebrity, kama vile ameanza kunyemelea, anapenda pia kuwa mmoja kati ya star mkubwa sana kwa baadaye, maana tumeshaona nyota yake from this time ambayo yeye bado ni mdogo, tumeshaona jinsi ambavyo anabigini kuwa star wa baadaye. Mimi nikueleze tu ya kwamba imekuwa sasa ndio hivyo, maswali yamekuwa mengi sana kwenye social media. Vipi, mbona bwana Diamondplatnum hajaonyesha reaction yoyote ile, kama vile design fulani hivi, na yeye anataka kwa namna moja ama nyingine kumsupport Nillan kwa upande wowote ule, hata kumuishi tu. Lakini tusisahau ya kwamba Diamondplatnum hajawahi hata kumuishi pia Nillan happy birthday, yani kumwandikia chochote hata kwenye social media watu wakaona. Maybe amemuishi through phone call na sisi hatujafahamu, lakini hatujawahi kusikia tetesi zozote kutoka kwa Bimdashi au Hamisa Mobetto wala kwa namna nyingine. Sasa tumeshindwa kuelewa what is happening, ukiachilia mbali ya kwamba Nillan kwa namna moja ama nyingine tayari ameshakuwa mtoto na unaambiwa kitanda kizee haramu, lakini ilikuwa kama design fulani hivi Diamondplatnum huwa anajitenga sana na kujiweka mbali na kitu chochote ambacho kinamuhusu mtoto Nillan, lakini imekuwa ni tofauti sana kwa Tiffah na Nillan na mtoto pia Naseeb Junior, kwa sababu hatuelewi, maybe ni kwa sababu mwanamke ambaye ameweza kuzaa naye alikuwa anampenda kinoma noma, hapo tukimzungumzia Zari Hassan pamoja na Bimdashi Tanasha Donna Oketch kutokea nchini Kenya. Lakini kueleze tu ya kwamba kwa story nzima ambayo sisi tunastiki nayo na nataka nikusogezee ni lifestyle la Zari Hassan. Unajua Zari Hassan amekuwa ni mmoja kati ya mwanamama ambaye anajitahidi sana kwanza kumake her family happy, nikimaanisha ya kwamba watoto watatu ambao ameweza kuachiwa na aliyewahi kuwa mume wake Ivan ambaye ni hayati, anawafanya wanakuwa na furaha na wanaenjoy kinomanoma. Pia tukizungumzia watoto wa Diamondplatnum ambaye ni Tiffah na Nillan, anawafanyia maajabu kinomanoma, mpaka sometimes watu wanazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii wakidai ya kwamba kiukweli Zari ana suppose kuwa mama mzuri sana kwa Diamondplatnum na ana mvuto na ana kila haki, ama tunaweza tukasema muonekano wake bwana uko vizuri pia, na ana haki ya kustay na wale watoto kwa sababu hawanyanyasi kwa namna moja ama nyingine, na watoto hawajutii, atumii nguvu nyingi pia kuwalea wale watoto. Kama ni raha wanapata, kama ni kuwa happy wanakuwa happy, wana spend a lot of money, kitu wanachokitaka wanakipata kutoka kwa mama yao Zari Hassan, mama watano, mdada ambaye kiukweli ni mdada ambaye anajiweza kwa namna moja ama nyingine. Tukizungumzia celebrity ambaye ana spend more money, kiukweli Zari Hassan, hata kama huwezi jua ni vitu vingapi ambavyo ana go through, lakini ana hide kwa muonekano tu wa social media. Kiukweli ni mwanamke ambaye ana spend more money pia kwa South Africa, pia vile vile anaheshimika kwa sababu anafanya maisha yake ya kitofauti sana, na jamii pia inamheshimu kwa jinsi ambavyo anashughulika na kujumuika na jamii kwa namna moja ama nyingine. Tumeona jinsi ambavyo Zari Hassan kwa mwaka huu hapa mzima, tukizungumzia 2019 kabla haijaisha bana, amespend a lot of money, amefanya vitu vya kitofauti vingi sana vingi sana, na akionekana na utofauti mkubwa sana kiukweli, akionekana ndio ana king boy wake, lakini mpaka sasa hivi ameamua kutuficha, hatujamfahamu ni nani kiuhalisia, lakini kuna watu wanadai kwamba Zari Hassan amna king boy yoyote ambaye yuko naye, yeye ni mwanamke ambaye yuko single since this year alivyoanza mwaka huu hapa mpaka sasa hivi, kuanzia break up na Diamondplatnum moja kwenye mahusiano, lakini hatuelewi ukweli, anajua yeye Bimdashi Zari Hassan kwa sababu yeye ndiye yuko kwenye yale mahusiano na yeye ndiye anastiki kivile. Lakini vipi King Boy wake jamani, siku zote hizo hataki tu kutuonyesha, mbona anatuficha ficha sana jamani? Na ni wakati gani basi yeye anaspendi na King Boy wake? Maana most of time tunaona Zari Hassan akiwa ameenda ni kwenye sherehe ama kwenye party yoyote, yuko peke yake, hatumuoni huyo King Bae. Basi tukimuona kama yuko na watu wengine ni family members ama friends, na pia vile vile tunamuona sana akispend more time na watoto wake. Hapa tunamzungumzia Nillan pamoja na Tiffah na watoto watatu ambao waliweza kuachiwa na baby baba wake, mume wake ambaye kwa sasa hivi ni hayati, tunamzungumzia Ivan. Mimi nikueleze tu ya kwamba jinsi ambavyo Zari Hassan iliweza kusemekana na moja kati ya G account ambayo ilikuwa inahusisha mapato ambayo Zari anayapata kwa mwezi, wakasema kabisa ni mwanadada ambaye anamiliki a lot of money, unajua yani anamiliki pesa nyingi sana hata kwenye benki akaunti yake, wakampa sifa kedekede. Lakini Zari Hassan alikuja kukanusha kauli ile, na alikanusha ya kwamba jinsi ambavyo G account wametoa hizo information kwamba yeye hapo kwenye bank account anamiliki a lot of money, kuna utofauti. Ni kweli ana pesa zaidi ya vile ambavyo G account wameweza kutoa National off ya kwamba ana pesa nyingine zaidi, unaelewa? Yani kama walisema kwamba kwa mfano Zari Hassan maybe ana spend kwa mwezi labda dola sijui tuseme ngapi huko, lakini yeye alikuwa ana spend more than those money kwa sababu yeye ndiye anajua ni kiasi gani anaingiza na ni kutoka kwenye sehemu mbalimbali anapata hizo pesa. Mimi nikueleze tu ya kwamba kiukweli maisha ya Zari Hassan yamekuwa kitofauti. Kila mmoja anasubiri kuona ni kipi cha kitofauti ambacho Zari Hassan atakifanya, kwa sababu watu wanaamini kabisa ya kwamba pati hiyo ambayo Zari ana mpango wa kumfanyia mtoto wake Nillan itakuwa ni bonge ya pati, maana kuanzia mwanzo, kuanzia pre-party ambazo Nillan amefanya akiwa shuleni na marafiki zake, ameenda kutembelea orphans, unajua na vitu vingine vingi ambavyo mama yake ameweza kuvifanya kwa mtoto yule, kwenda kuwakilisha kule. Unajua ni kitu kizuri sana, unamjengea mtoto mazingira fulani hivyo ambayo ni amazing na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo anawafundisha watoto vitu vizuri, kwa sababu kwanza amefanya pre-party, amesherehekea na watoto wenzake shule, alafu pia vile vile ameenda kwenye kituo cha watoto yatima, amempeleka mtoto, ameenda kudonate pale, ameenda kushirikiana na watoto wenzake, kuenjoy na vitu vingine kama vile, na kuspend time pia na watoto wenzake. Hichi ni kitu kizuri na anamjengea Nillan mazingira fulani hivi ya kiutofauti sana. Mimi nikueleze tu ya kwamba Zari Hassan anajitahidi sana. Ni mwanamke ambaye watu huwa wanasema akubali kushindwa. Ni kweli akubali kushindwa. Na pia vile vile ni mwanamke wa kitofauti kwa sababu wakati wenzake wanawaza ni watafanya nini ili washindane na Diamondplatnumz, basi yeye mdada Zari Hassan anawaza atafanya nini ili watoto wake baadaye waje kuwa watoto wazuri wa kuigwa kwenye jamii ambayo inawazunguka. Na ndicho kitu ambacho anakifanya. Ameanza hivi kwa Prince Nillan, ameanza kihivyo hapo. Jamani, unaambiwa hivi sasa hivi ni tit for tat. Mambo ni fire, mambo ni moto, maana yeye ameamua kabla ya mtoto wake kusherehekea siku yake ya kuzaliwa basi aweze kufanya mambo makuu matatu ambayo mimi nimekusogezea. Nillan ameenda kutembelea kituo cha watoto yatima, akadonate nao, akashirikiana nao, akafanya vizuri. Alafu pia vile vile amefanya pre-party, amesherehekea na wenzake shuleni kinoma noma, na pia vile vile alienda kuendelea kwenda kuspend more time na mama yake nini na vitu vingine kama vile, wakaenda kula shoutouts za aina nyingi nyingi pia na mama yake pia vile vile. Mpaka sasa hivi bado anajitahidi kuhakikisha ya kwamba Nillan anapata upendo wote. Naamini kabisa Zari kitu anachokifanya kiukweli itakuwa ngumu sana kwa baadaye Diamond Platnumz kuexplain chochote kile kwa watoto wale ili waweze kumsikiliza Diamondplatnumz. Mimi naamini kabisa jinsi ambavyo Zari anafanya kwa watoto wale itakuwa ni ngumu sana watoto wale kukubali kutenganishwa na Diamond Platnumz. Tunarudi kule kwenye ile kauli ambayo wahenga walisema ya kwamba, ambao ni wadaku katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tunazungumzia IG, Instagram pamoja na Facebook. Unajua watu huwa wanazungumza sana eh. Hivyo walizungumza wakasema itakuwa vizuri sana ama itasound mzuka pale ambapo Diamond Platnumz Simba Chibu akiweza kumpata Zari Hassan awe mama wa watoto wake wote ambao Diamond Platnumz wanao. Mimi naona itasound mzuka kwa sababu imagine Zari Hassan anawalea watoto watano na watoto hao watatu wana baba yao na wawili wana baba yao na wanaishi vizuri, upendo ni kama wote, yani anawapenda utafikiri wote ni watoto wa baba mmoja, lakini anawapenda kwa sababu ni mama na ana kifua cha kuwapenda watoto. Utofauti unakuja hapo, na hiyo ndio lifestyle nzima ya Zari Hassan akizidi kusifika kwenye social media, watu wakimpongeza kwa kuonyesha mapenzi mazito sana kwa watoto wake. Tunamzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. She don't care what will happen, na hajatoa maneno yoyote ya kejeli wala kwa namna yoyote ile akizungumza kwa neno lolote libaya kwa Diamondplatnumz. Yeye anachotaka ni watoto wake waishi kwa amani, wawe na furaha, maana aliahidi since day one ya kwamba hatutaka tena kuzungumza neno lolote kuhusiana na Chibu ama baba wa watoto wake. Yeye atakachotaka ni wale watoto wawe na upendo, furaha na amani, ndicho cha muhimu. Mimi yani na ukiniita hivyo inakuwa imesound poa kabisa. Alafu nikueleze tu ya kwamba unapoichagua Bongo T unakuwa umechagua sehemu bora sana, sehemu nzuri sana ya burudani. Nikuombe sana endelea kutana notification, alafu pia fanya kusubscribe channel ya Bongo Touch. Pia nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kutenga time yako, MB zako kutufuatilia since day one mpaka sasa. Kumbuka East to West, we are always the best. Bye bye.